Bwana asifiwe. Nakumbuka 2025 mwezi wa 4 nilikupatia prophecy hapa. 2025 mwezi wa 4 nilitoa unabii hapa na nikasema nimekuwa muji wa Jerusalem, Israel. And that time nikaona mamisaili zinakuja, na misaili moja ilikuwa imeandikwa pale Iran. Bwana asifiwe. Harakati naogopa zile mamisaili, lakini kuna misaili moja ilikuwa imeandikwa jina. Kwenye hiyo misaili kulikuwa imeandikwa jina Iran. Na nilijiona nikiwa mji wa Jerusalem, Israel. Na nikasema according na Biblia na prophecies za Jehova, maandiko inasema wakati mtaona mahali patakatifu pameingia uovu na pameanza kuguswa, mjue siku za mwana wa Adamu zinakaribia. Na mahali patakatifu si ati ni hapa, si ati ni hizi makanisa tuko nazo, ni mahali panaitwa Jerusalem, Israel. Alisema wakati mtaona uovu umeanza kuingia pale, mjue siku za mwana wa Adamu zimekaribia. Bwana asifiwe. Hivi sasa naenda kuzungumza prophecy nyingine hapa. Bwana alinichukua katika roho na nikaona mazungumzo ya kimataifa. Israel ilikuwa ndani, Iran ilikuwa ndani, Marekani ilikuwa ndani na nchi zingine. Na wakati huo wakatengeneza mkataba wa amani, lakini ni mkataba wa uongo. Bwana asifiwe. Na Israeli itajipata kwa mkataba wa uongo. Na wakati itajipata kwa mkataba wa uongo, ghafla wakati nilikuwa naangalia hicho kikao na nikiona ameingia kwa huyo mkataba wa uongo, immediately nilisikia ghafla kuna kitu kimefanyika. Kuja kurealize, nikarealize the church imeenda. Means rapture ikatendeka. Bwana asifiwe. Unyakuzi ukatendeka. Why mimi namwimbia Mungu hapa na furaha kubwa? Bila shaka ninajua siku moja, siku moja church utashindwa hata kufua hizo nguo za mtoto wako. Utakuwa unatafuta wapi?